Shalom shalom. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa tena wakati huu ili tuendelee na somo letu leo, sehemu ya tatu ya somo letu la imani. Tulianza kujifunza imani ni nini. Tukasema kwamba imani ni buldoza, ni akili, ni njia ambayo huna mashaka nayo kwamba nikiitumia njia hii itaniondolea tatizo. This is the definition of faith kutoka kwa Nabii Eliya ambayo inakufundisha. Hapana imani kama hakuna tatizo. Tunamhitaji Mungu kwa sababu tuna matatizo. Kwa hivyo imani, ndio maana kuna Mabudha ni imani, kuna Wayahudi ni imani, kuna Marasta ni imani. Yaani Rasta anaamini kwamba shida zake akapige ganja, ile ganja akikaa mahala na enjoy sana. Ni imani kwamba tatizo lake ni ganja, yani lina akivuta ile inakaa sawa. Lakini Rasta anaamini asipokula nyama, asipokula damu, ile ni imani kwamba vile vitu asipovitumia matatizo yake yanamalizika. Hivyo hivyo kwa Mabudha, Wahindu, kila mmoja una imani. Kwa hivyo imani ni kama ambavyo nimekuwa nikiwafundisha wanafunzi wangu kwamba palipo na tatizo pana njia nyingi za kulitatua hilo tatizo. Sasa ile njia, kwa sababu unajifunza njia mbalimbali. Sasa ile njia ambayo binafsi umekuwa convinced, umeamini, yani umekubaliana na akili imekubali kwamba ili tatizo langu hili nalitatua kwa njia hii, ile njia inaitwa imani. Ndio maana Yesu akasema mimi ndimi njia. Iko imani ndani ya Yesu ambayo inakuelekeza njia fulani ili uweze kufikia katika ule uzima wa milele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani ukumbuke hii definition. Tukasema kwa nyakati hizi tunazoishi tuko kwenye matatizo. Tunaanza vipengele vya maisha kisiasa, tunatawaliwa na Gogu na Magogu, Freemason, Illuminati. Yaani hakuna mtu leo kisiasa, tulikuwa na JPM hapa, alijaribu kwenda nao tofauti, angalia aliyomkuta. Serikali yake yote imeangamia, akili zao zote zimeangamia, kwa sababu wale wanaotawala wanataka uishi kwa mujibu wa akili zao, uwe mtumwa wao. Ukijaribu tu kutofautiana na mawazo yao, una amani. Leo tungelikuwa tuna rais wa sita. Kisiasa hatuko huru. Uchumi wa dunia huu unaoendelea sasa hizi, hata ufanye kazi kiasi gani, yani nguvu zako zote toka asubuhi mpaka jioni, kuna watu huko unawatumikia we hujui. Unadhani mshahara wa 500,000, 1,000,000, 300,000, hiyo biashara unayoifanya. Yaani sisi tuko hapa duniani, tuko tunahangaika asubuhi mpaka jioni kutafuta hela ya chakula tu na kwa ajili ya kuwasogeza watu fulani mahala wanapokwenda. Yaani kuna majamaa tuko tunayatumikia yako njiani kutengeneza utawala mpya wa shetani wa dunia. We are all working on them. Illuminati, Freemason. Na mtu yoyote anayetaka kuenjoy maisha haya awaabudu hawa jamaa. Utaishi maisha mazuri, utaendesha magari ya kifahari, utafanya kitu chochote. Utaishi jumba zuri, magari ya kifahari. I have a problem. Mimi ambaye nasema Mungu ni mmoja, sicheki katika dunia hii. Leo utamaduni wetu tuliokuwa nao wa maisha haya ni utamaduni wa wazungu, mavazi wazungu, nguo wazungu, lugha wazungu, michezo tunayocheza yote wazungu. Kila kitu tunachokifanya saizi tunakifanya kwa kukopi wazungu wamefanyaje. Afya zetu tunavyougua wazungu, tunaona ishu ya corona ilivyotusumbua hapa, mpaka uwe na WHO ndio upone maisha yako. Yaani ukitaka kujitibu nje ya system ya WHO, shirika la afya duniani, we uko yani haukubaliki. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Maisha ya kiroho tumeshawekewa uongo katika imani ya Yesu ni Kristo, uongo katika Qur'an. Wazungu wameshatuvuruga imani. Sasa yote haya mkusanyiko haya mambo yote, angalia ndoa zetu. Maradhi ya kwenye ndoa yamekuwa makubwa sana. Furaha ndani na upendo wa wanadamu. Angalia damu zinazomwagika duniani hivi sasa ni nyingi sana. Kwa hiyo this world ina tatizo kubwa sana. Leo watu wako wanahangaika, sijui mafuta wanapandisha, wapunguzi, hawajui kwamba hii dunia inakoelekea, yani tunaenda kuwa watumwa wa watu 12. 12 Illuminati families ndio zinaenda kututumikisha dunia hii. Sasa kama nilivyosema, hili ni tatizo kwa mtu yoyote ambaye anaamini kwamba mimi ni mtoto wa Ibrahim. Anaamini kwamba alikuwepo mwanadamu anaitwa Yesu. Alikufa pale msalabani, damu yake iliyomwagika pale msalabani. Alipokufa akaenda siku tatu kule kuzimu, aliichukua ile funguo ya mateso haya ambayo shetani anayasababisha. Lakini bado kwa miaka 2000 huyu mtu bado anaishi kwa mateso. Kwa hiyo we need something. Yani tunahitaji imani ya kuweza kuitumia hii Yesu ni Kristo. Tunahitaji njia mbadala mpya ambayo itatuwezesha sisi kuweza kuenjoy maisha yanayotokana na kile kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo ndo Mungu akasema nyakati hizi tunazoishi, angalieni nitawapelekea Eliya nabii. Eliya nabii ndiyo mimi unayenitizama hapa, mwanafunzi wangu wewe, mimi ni baba yako. Eliya nabii, Malaki 4:5. Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo 11 ile mstari wa 3, mashahidi wawili, mmoja ni Eliya na huyo mtu ni mimi hapa. Kwa hivyo imani sasa ambayo nawafundisha leo, tunapiga hatua sasa. Tunapiga hatua kutoka katika iko tulikotoka. Hatua tunayoipiga ni ipi? Kwamba imani sasa hizi, yani imani ambayo tuna kazi ya kuitangaza. Kwanza kwako wewe kuiamini ni kuamini kwamba huyu anayeongea personal name yake ni Hamza Isa, cheo chake ni Nabii Eliya, ana spirit of Elijah, ana roho ya Eliya ndani yake. Hicho ndicho kitu nitakiwa kuamini. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kama huamini kwamba huyu anayeongea ni Nabii Eliya yule aliyezungumzwa Malaki 4:5, Ufunuo 11:3, Mathayo 17:10 ile mpaka 12 pale, naye Eliya yu waja atatengeneza yote. Kama uamini kama ni mimi, manake shida hizi nilizozizungumza ukatafute mtu wa kuzitatua, hutampata, ukamtafute Eliya mwingine. Lakini nataka nizungumze na wewe mwanangu ambaye unaamini kwamba huyu anayezungumza ni Eliya nabii. Kwa hivyo imani sasa ni kuamini kwamba huyu ni Nabii Eliya. This is the first point. Nini maana ya kuamini? Kwa hiyo tunaenda kutangaza, yani nyinyi wanangu, sawa eh? Nyinyi wanangu nyinyi. Kazi uliyokuwa nayo wewe namba moja ni kuamini kwamba Hamza ni Nabii Eliya. Na unachokwenda kutoka nacho na kutangaza duniani sio Yesu ni Kristo, sio Qur'ani ndio fimbo ya kupambana na shetani. Yaani kazi tuliyokuwa nayo ni kusema huyu mtu, mimi nina kazi ya kujitangaza mbele kwamba mimi ni Nabii Eliya huko tunakoelekea. Na nyinyi wanafunzi wangu mna kazi ya kutangaza kwamba Hamza ni Nabii Eliya na sisi ni wanafunzi wake. Hey, hilo jukumu ni kubwa sana. Ndani ya Eliya ndipo kuna Yesu ni Kristo. Ndani ya Eliya ndipo kuna Qur'ani ndio fimbo. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anamneglect Eliya hawezi kuipata akili ya kuweza kusovu matatizo hayo. Kwa hivyo imani namba moja ni kuniamini mimi ambaye ni Nabii Eliya kwamba nimesha kuwepo duniani na hakuna mwingine atakayekuja. Namba mbili ni kuzijua kazi ninazoelekea kuzifanya. Namba moja na kazi ya kutangaza Injili ya ufalme wa Mungu. Namba 1, nina kazi ya kutangaza injili ya ufalme wa Mungu kama ilivyozungumzwa katika kitabu kile cha Mathayo, injili ile ya Mathayo sura ile ya 14, sura ile ya 24 mstari wa 14. Tena injili ya ufalme wa Mungu itahubiriwa duniani kote. Tunakwenda mimi kuhubiri na wewe mwanafunzi wangu kujifunza ukahubiri, kuwafundisha upya maana ya watu kusema Yesu ni Kristo. Unaposema Yesu ni Kristo, manake utakubali kuishi chini ya taifa lolote ambalo sheria haimtambui Yesu kama Bwana na mkombozi wa hilo taifa. Wafalme wote wa dunia watakuwa chini ya Bwana wetu Yesu Kristo, kama ile Ufunuo 1:5. Na sisi wafuasi wake hakuna tunachokitafuta katika hii dunia, ni kiti cha enzi cha Daudi. This is political. Sisi ni watu wa kisiasa ambao hatukubali demokrasi, hatukubali mfumo wa uchumi, hatukubali maisha ya United Nation. Tunataka taifa letu ambalo hilo taifa tutaishi kwa mujibu wa sheria za Mungu, likimtambua kwamba Yesu ndio Bwana na Mwokozi wa hilo taifa. Ndio injili ya ufalme wa Mungu tunayoenda kuihubiri. Kwa sababu ndani ya injili ya ufalme wa Mungu, ndani ya hili taifa litakalopatikana, ndipo pana solution, ndipo pana majibu ya maswali yote haya, mateso yote yaliyoko katika hii dunia. Ni injili ya ufalme wa Mungu, ni kuwa na taifa. Kwa hiyo watu wote wajue. Namba 2, tuwatangazie kwamba hatuwezi kutafuta taifa dunia nzima iwe chini ya Bwana wetu Yesu Kristo, hiyo anakuja mwenyewe, bali wale watakaoisikia injili ya ufalme wa Mungu wote wanakuja kwenye taifa ambalo limeandaliwa ni Tanzania. Mwanamke atakimbilia nyikani mahali palipotengenezwa na Mungu. Kwa hivyo tunahubiri duniani, watu waje Tanzania, walioko Tanzania na wale watakaokuja, sote kwa pamoja tunaenda kuingiza akili kwa watu wote mpaka tuhakikishe kupitia imani ya Yesu na Qur'ani ambayo ndiyo fimbo, tunahakikisha Tanzania inakuwa taifa la Mungu, inakuwa ni sawasawa na Daudi, na mfalme wa taifa hilo itakuwa mimi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 2, unapokubali kwamba mimi ni Nabii Eliya, hayo ndio majukumu yetu ambayo naenda kuyafanya mimi na wewe. Mimi ni kichwa, wewe ni mwili. Namba 3, baada ya kutangaza ufalme wa Mungu ni kutengeneza familia. Kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Kutengeneza na kutatua matatizo yote ya ndoa. Ndoa ndo zina matatizo makubwa sana sasa hivi duniani, hakuna jambo gumu kama ndoa linaenda kuishi. Lakini jambo la pili katika huo mstari ni kuhakikisha kwamba Waislamu wanamjua Yesu Kristo na kuijua damu yake, na Wakristo wanaijua Qur'an. Haya ndio majukumu matatu makubwa ambayo nilionayo Nabii Eliya kwa wakati huu. Na kama wewe ni mwanafunzi wangu, unaamini mimi ndio jibu la matatizo ambayo yanayoendelea duniani, kupanda kwa mafuta, vita vya Ukraine na Russia, corona na mengine mengi yanayokuja. Kama unaamini mimi ni Nabii Eliya ambaye ndio jibu, ina maana wewe uko tayari kuungana na mimi tufanye hizi kazi tatu ambazo nimezitaja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kama wewe unajua mimi ni baba yako na ni mwanafunzi wewe wa Nabii Eliya, neno la Mungu linasema katika Injili ya Mathayo ile sura ya 19. Manake wewe uko na usaka ufalme wa Mungu kupitia Nabii Eliya. Sasa nataka nikueleze jambo moja ambalo litakuwezesha wewe kuingia katika ufalme wa Mungu ambao utakaoutafuta. Sifa ya mtu atakayeweza kunifuata mimi na kuingia na kupambana katika ulimwengu wa roho, vita vyetu sio vya damu na nyama. Sifa za yule atakayeweza kufuatana na mimi mpaka tukaingia kwenye uzima wa milele, kufika nyikani, kufanyika kuwa taifa. Sifa za mtu atakayeweza kunifuata mimi na kuingia tunazipata katika Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 13. Biblia inasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, Kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Walio mfano wa watoto wadogo ufalme wa mbinguni ni wao. Hapo ndipo nitaka ugusie. Atakayeingia katika ufalme wa Mungu kupona chapa ya 66 na kupona shida zote zinazoendelea hivi sasa duniani, yaani vita vya Russia na Ukraine, na kuja kuanza huduma ya kuanza kuzungumza hivyo vitu. Sio kwamba itaisha, shughuli ndio imeanza na inaelekea mpaka Armageddon, mpaka World War 3. Yaani shughuli bado ndio imeanza, ndio inapiga hodi. Shida zinakuja. Corona bado, yani corona bado zinakuja version za hatari. Matetemeko ya ardhi, mvua hatari, shughuli inakuja kuharibu dunia, inaenda kuangamia. Atakayekuja nyikani ni yule ambaye anajua Nabii Eliya, wewe umeshajua. Pili, awe ni yule mwenye shida kama nilizozitaja hapa mwanzo, na suluhisho la hizo shida ni Injili, ni ufalme wa Mungu. Anahitaji ufalme, kuingia katika ufalme wa Mungu. Watu wenye criteria, watu wenye vigezo vya kuingia katika ufalme wa Mungu ni watu sawasawa na watoto wadogo. Nini maana yake? Mtoto mdogo, namba moja, hakuna mtu anamwamini kama baba yake. Na chochote anachoambiwa na baba yake, chochote mtoto mdogo anachoambiwa na baba yake huwa hawezi kukataa. Mtoto mdogo anamtrust baba yake kwamba baba yangu huyu shida zangu zote atazitatua. Namba mbili, kila maelekezo anayopewa na baba yake anayatii, na hata akipewa adhabu kwa sababu ya kuyatii alalamiki. Sifa za watoto hao wadogo wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa we mtu mzima zaidi ya miaka 25, 30, 40, 50, 60, mimi huyu kijana hivi ni baba yako wa kiroho, utakuwa na sifa kama ya mtoto mdogo kunifuata mimi? Nitakukemea kama Yesu alivyomkemea Petro. Nitachukua kila ulichokuwa nacho nikitumie kwa ajili ya kazi ya Bwana. Utakuwa tayari kukubali nitumie nyumba yako, gari yako, pesa zako, familia yako na wewe mwenyewe, nikuite twende kufanya kazi ya Bwana. Uko tayari kama mtoto mdogo ambavyo unamuelekeza kitu chochote baba yake hana wasiwasi. Kwa hivyo imani ni kukubali kwamba mimi ni baba yako na chochote nitakachokwambia, chochote nitakachokwambia uko tayari kutii. Nikikwambia hapo ulipo, toka huko uliko saizi, njoo mahala nilipo, utakuja. Nikikwambia saa hizi tunahitaji vitu fulani, tunahitaji nyumba yako, tunahitaji gari yako, tunahitaji elimu yako, tunahitaji mali zako kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana, hauna mashaka na hili, uko tayari kutoa. Ndio maana Bwana Yesu akamwambia yule mtu, unataka kuingia katika uzima wa milele kwenye ufalme wa Mungu, kachukue vitu vyako vyote utoe, ugawie watu. Mimi nitavichukua ili tuvitumie kwa ajili ya kazi ya Bwana. Uko tayari? Hiyo ndio sifa za mtu atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Yule mtu asiyeangalia nyuma, mwenye akili kama za mtoto mdogo. Mimi ni baba, wewe ni mtoto mdogo. Ukiweza kunielewa kwamba Nabii Eliya ni baba yangu, na amri ya 4 inasema waheshimu baba yako. Kuna baba wa kimwili na wa kiroho, mimi ni wa kiroho. Are you ready to submit, kunyenyekea kwa kila maagizo nitakayokuelekeza, hata kama itabidi kufilisika? Uko tayari? Hapo utarithi, kwa sababu mtoto mdogo, mtu anayemtrust ni baba yake, na mimi ndio baba yako. Kwa hivyo mimi ndio solution, mimi ndio imani, kwa sababu mimi ndio mwenye majibu ya mbinu tutakazozitumia mwanzo mwisho mpaka ufalme wa Mungu unapatikana. Are you ready to submit to my command, to my instruction? Uko tayari kusubmit kwa kila agizo nitakalokuelekeza ufanye bila kuweka akili? Hapo utakuwa na vigezo vya kuingia katika uzima wa milele iwapo utakuwa kama mtoto mdogo. Wanangu, nimalizie hii video kuwataka wale wote ambao mnaamini mimi ni Nabii Eliya na hamna mashaka na mimi, basi mnisogelee. Mnisogelee, tuendelee kuwa pamoja karibu, ili tuweze kupeana taarifa ni hatua gani ambayo tunataka kuanza sasa kuingia barabarani. Sasa tunaanza hatua ya kwanza tunayoanza nayo kwa hivi sasa Ni kukusanya rasilimali. Kuna rasilimali watu zinazohitajika ili tuanze kutangaza ufalme wa Mungu. Wakati umeshafika. Kulikuwa na vitu kidogo kidogo ambavyo tulikuwa hatujamaliza, sasa tumemaliza. Sasa hizi ni wakati wa kutangaza injili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza tunalohitaji ni rasilimali watu. Jambo la pili ni rasilimali fedha. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao ni wako wazuri sana katika masuala ya mitandao, hii kucheza na watu wa IT. Nitahitaji mtu mmoja wa kutembea naye, mtu wa IT, mtu wa video shooting na kamera na nini na kila kitu. Lakini nahitaji vijana ambao wameshajifunza elimu ambayo nimefundisha kwa muda mrefu, hawana mashaka, wako tayari kutoka, ambao ni intellectual na wana imani ya Mungu, wana uwezo wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mahala walipo nitawahitaji niwasogeze nyumbani kwangu. Kama hawana nauli, itabidi wewe mwenye nauli watolee nauli wafike hapa ili tuweze kuunganisha timu, tuweze kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Wanangu, tuingie kazini. Wakati wa kutangaza injili ya ufalme wa Mungu Tanzania na duniani kote umefika. Wakati wa kutangaza kwamba Hamza ndio Nabii Eliya tunayemsubiri na ndio suluhisho la migogoro yote inayokuja duniani umefika. Wakati wa kukimbilia nyikani umefika na kuwaita watu waje nyikani umefika. Kama uko pamoja na mimi na unakubali mimi ndio Nabii Eliya na una akili kama za mtoto mdogo, basi unifahamishe kwamba mimi ni mtoto mdogo na wewe ni baba, na niko tayari kufuata chochote utakachonielekeza ili tuweze kupambana kwa pamoja. Tuinvest katika matatizo, twende tukairithi uzima wa milele. Mungu awabariki sana kwa somo hili la leo. Baada ya hapo tutaendelea na somo la tatu, la nne. Mbarikiwe sana. Amen.